A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya khayra khalqillah. Assalamu alayka ya amiral mu'minin. Assalamu alayka ya sayyidal wasiyin. Assalamu alayka ya madlum ya shahid. La'ana Allahu ummatan zalamatka wa la'ana Allahu ummatan qatalatka wa la'ana Allahu ummatan sami'at bidhalika faradiyat bih. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala: am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullah wa laqad atayna ala Ibrahima al-mulka wal-hukma wal-kitab wa atainahum mulkan azima. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Usiku wa leo ni usiku wa huzuni, kwa kuwa ni huzuni wa usiku ambao tunamkumbuka Sayyidul Wasiyin, kipenzi cha waumini, kiongozi wa waumini, mrithi wa Mtume, ambaye alichukua majukumu ya Mtume yote ila utume. Yeye leo ndiyo siku ambayo alituondokea au alituaga na kurudi kwa Mola wake. Siku ya 19 kama tulivyoelezea kwenye kikao kilichotangulia, ni siku ambayo Imam kwa njama zilizofanyika alipigwa upanga na akawa ameumizwa, kichwa chake kimepasuliwa na Imamu akawa amepasuliwa kichwa chake, na ilikuwa ni wakati wa sala ya asubuhi ambapo watu waliposikia hali ile iliyompata, watu wa Kufa walikimbia msikitini ili kuja kuona ni kitu gani kimetokea, na sauti za malaika walizisikia kwa sababu kilio au sauti aliyoipaza malaika Jibrail ya kwamba tahaddamat wallahi arkanul huda, na maneno mengine ambayo yalifuatilizia waliyasikia, yaliingia kwenye nyumba zote za huko mji wa Al-Kufa. Kwa hivyo walikuja, na siku ile ilikuwa ni kama siku ile ambayo Mtume alifariki kutokana na wingi wa watu waliokuja katika sehemu ile. Imam kama tulivyoelezea alikuwa hajiwezi tena kusimama, basi alilazimika kuswali huku ameketi chini, na baada ya kuswali walimbeba na kumpeleka mpaka nyumbani akiwa huku hajiwezi, huku amefungwa kitambaa kichwani kwa sababu damu ilikuwa ikimtoka, na pia ile sumu ilikuwa pia imeanza kufanya kazi yake. Imamu Ali alayhi salam alipopelekwa nyumbani kwake, mwanzo aliwaambia, na yule pia muovu alikuja huku amefungwa mikono na ili asiweze kuondoka. Imamu akawa anawahusia wanawe na kuambia ya kwamba akina Imam Hassan, Imam Hussein na wengineo, ya kwamba mumlishe mnachonilisha na mnyweshe ninachokunywa mimi pia, na msimzuie, msimtese, na msifanye chochote, na Ikiwa mimi nitabaki hai, basi nitatekeleza mwenyewe kulipiza kisasi changu mwenyewe, nitaangalia ni kitu kipi kitakachofaa. Lakini nikiwa nitafariki, basi msizidishe ya kile ambacho amenifanyia. Yeye amenipiga pigo moja, na yeye pia mtampiga pigo moja, na msimfanye nini almuthla, yani kumkatakata viungo vyake, kwani Mtume amekataza hata mnyama asifanyiwe kitu kama hicho akishauliwa. Imamu akawa ametoa amri na hali yake ikawa vile taabani, akalazwa nyumbani. Imamu akiwa katika hali zile za ugonjwa wake, ilipita siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya tatu ndio kukatokea yale yaliyotokea. Lakini hapa katikati kuna mengi yaliyotokea pia kabla ya kuaga dunia. Imamu alayhi salam, mwanzo kabisa kuna watoto mayatima, kwa sababu kulikuwa na mayatima wengi alikuwa akiwaangalia, hata anaitwa ni katika sifa zake ni baba wa mayatima na wa nini, na hawa wanawake ambao ni wajane, yeye ndio alikuwa akiwaangalia, kwa sababu kuna wengi walifariki katika vita vile ambavyo vilikuwa vimepiganwa, katika vita vya Jamal, Siffin na Harawan na vita kadhaa vile ambavyo vilikuwa, na kulikuwa na mayatima wengi, na yeye alikuwa ndio kama baba yao, walikuwa wanampenda wakimjua. Sasa walisikia ya kwamba imamu hali yake ni mbaya, na kitu ambacho kinaweza kumsaidia ni kwamba apelekewe anywe maziwa, ndio labda yatamsaidia. Basi walikuja watoto, walitafuta maziwa, kila moja na kibakuli chake, wakawa wanamletea imamu na kipenzi chao ya kwamba apewe ili aweze kupona. Hali yake ilikuwa mara akipotewa na fahamu na akirudi kupata fahamu zake, na watu wakija wakizungumza naye, masahaba wake wakija, kila mmoja anataka kuzungumza naye, na watu kila wakati walikuwa wakibaki pale na wakikaa mpaka jioni, wanataka kujua hali kinachoendelea, hali ya imamu inaendelea vipi, amepona, atapona, atafariki, na hali yake ni vipi. Ilikuwa ni hali ya kusikitisha, mpaka ikawa wamemletea daktari mjuzi, akaamrisha ya kwamba kondoo achinjwe na utumbo wake, matumbo yake yatolewe ili aweze kuangalia. Basi kidonda chake au kichwa chake ambacho kilikuwa kimepasuka na kilikuwa na shimo kubwa sana, akawa ameingiza kipande kile cha nini, utumbo, akaingiza ndani ili kuweza kujua vipi hali yake. Ule utumbo ulipotoka ulikuwa umebadilika, akawa amejua sumu imefanya kazi yake. Akamwambia ya kwamba imamu atoe wasia wake kwa sababu sumu imefanya kazi yake, yani hamna njia nyingine ya kuweza kumtibu. Basi ikawa hali yake ndio hivyo, ikawa inaendelea kuzoroteka na kuharibika. Katika siku zile kuna wale masahaba walikuwa baadhi yao wakija wakizungumza naye na wakimuuliza baadhi ya maswali na akiwajibu na kuwapatia nini wasia na hadithi pia za Mtume. Kuna wakati ulifika ikawa Imam akaamrisha, au Imam Hassan akaamrisha ya kwamba tena imamu mwenyewe ya kwamba imamu amesema basi watu wasiingie tena. Basi Imam Hassan akawaambia watu wote waondoke, na ya kwamba imamu anataka kupumzika. Watu wote wakatoka, wakaambiwa warudi nyumbani, ilikuwa ni usiku. Alafu Asbagh ibn Nabata yeye akabaki pale, akasema, akawa hatoki.
Imamu alipotoka, Imam Hassan akamwambia, si ulisikia kwamba imamu amesema kwamba mrudi, kila mtu aondoke? Akaomba akasema, ninataka kusikia angalau neno la mwisho, hadithi angalau anitolee hadithi ya Mtume ya mwisho kutoka kwa Mtume. Basi wakamjulisha Imam. Imam basi akaruhusu, yule akaja na huku na anamsikitikia imamu na kumuona hali yake vile alivyo, ngozi yake imebadilika, uso wake umebadilika, ngozi yake imekuwa manjano, na kitambaa kile ambacho amefungwa pia kimebadilika kutokana na damu na sumu ambayo alikuwa amepata. Basi akamwambia, wewe hukusikia nilisema ya kwamba watu waende nyumbani wasikae? Asbagh akasema ya kwamba la, mimi nimetamani angalau nisikie kauli yako ya mwisho. Basi ndio akamkumbusha, akamwambia kwamba nilimsikia Mtume tukiwa na yeye hivi kama vidole viwili hivi pamoja kwa karibu tukizungumza naye, na akawa Mtume anawalaani watu kadhaa, na miongoni mwa watu ambao waliwalaani ni mtu ambaye anamuasi mzazi wake. Na alitoa hadithi ilikuwa ndefu kwa ufupi wake, baadaye ndio akaelezea akasema, sisi Mtume baadaye alimuelezea akasema, ya Ali, wewe na mimi abawa hadhihi lumma, mimi na wewe sisi ndio baba wa umma huu. Kwa hivyo na yule ambaye atamwasi mzazi wake, yani imamu wake, na atakuwa amefanya nini? Anastahiki kuingia motoni. Basi baadaye imamu aliwaita watoto wake katika siku hizo. Alikuwa akiwaita kila baada ya muda, lakini dakika zake za mwisho aliwaita, na ikawa anazungumza na kila mmoja na akiwapatia majukumu na akiwaambia ya kwamba wale ambao wametokana na mama wasiokuwa watoto wa Bibi Fatima, akiwaamrisha ya kwamba hawa watoto wa Bibi Fatima msiwakosee, muwatii na muwaheshimu, yani Imam Hassan na Imam Hussein na Bibi Zainab, kwa sababu hawa ni watoto pia wa Mtume. Na akawaamrisha, na ikawa kila mmoja anamchukua anampatia jukumu lake. Akawa anampatia huyu pia Abul Fadhl al-Abbas, akampatia majukumu, akamwambia wewe utakuwa unamtii na kumwangalia Imam Hussein na hautamwacha kamwe. Na pia vile vile akamwamrisha pia awe akimwangalia Bibi Zainab. Sasa majukumu hayo alipatiwa, na akawa anawaelezea yatakayotokea siku za baadaye kuhusu maisha yao, ya kwamba Imam Hassan vipi atauawa, atakufa kwa sumu, na ya kwamba Imam Hussein pia atauawa huko Karbala kwa upanga, na hali vile itakavyokuwa yenye kusikitisha. Haya yote aliwaelezea. Basi na Bibi Zainab pia alikuja naye pia na Ummu Kulthum, wakawa wanazungumza naye. Imam wakati huo hali yake vile, kila akipotewa na fahamu na kuridi kupatwa na hafahamu, akawa anatokwa na jasho jembamba. Bibi Zainab akamuuliza, mbona baba unatokwa na hali hii, jasho linakutoka kwa wingi? Akasema ya kwamba Mtume aliniambia kwamba muumini anapokaribia kufa kwake huwa jasho huwa jembamba linamtoka, na kama vile lulu zinabaki kwenye uso wake, jasho humtoka, na huo ndio wakati wake umekaribia wa kuondoka ulimwenguni. Sasa Bibi Zainab aliposikia vile ndio akalia, akapaza sauti na kulia na kumsikitikia baba yake. Mara akipotewa na fahamu, akirudi anasema ya kwamba ndio huyu Mtume namuona, wananiambia ya kwamba niharakishe, namuona Mtume, ninamuona Hamza ami yangu, ninamuona nani ndugu yangu Jaafar At-Tayyar na wengineo nawaona wananiambia harakisha uje kwetu. Hii ndio ilikuwa hali ambayo iko mara, na akimwambia kwamba hali ndio hiyo. Nyingine inaelezea katika riwaya ya kwamba Imamu anasema alimuona Mtume siku chache kabla ya kufariki kwake, siku kama tatu kabla ya kupigwa upanga, na alimuona Mtume na Mtume akawa anamlalamikia, yeye anamlalamikia Mtume na kuambia kwamba vile watu umma umemfanya, yani wamemnyima haki yake, hawajui thamani yake na amedhulumiwa. Mtume akamwambia omba na mimi nitakukubalia. Basi yeye imamu akaomba akasema ya kwamba abdalani Allahu bikhairin minhum wa abdalahum minni bisharrin minni, yani Mwenyezi Mungu awabadilishie wao hawa umma wapate mtu mbaya zaidi kuniliko mimi, na mimi Mwenyezi Mungu anibadilishie nipate mtu au nipate sehemu nzuri zaidi kuliko hao. Basi Mtume akasema dua yako imekubaliwa, na ndio ilikuwa ndio kumbe ndio wakati wake wa kuondoka kutoka duniani umekaribia. Imamu akiwa pale kitandani, baada ya kuzungumza na kutoa wasia wake, mara hali yake hii ndio sasa wakati wa imamu kuaga dunia, hali ndiyo hii, watoto wake wako pale, Imam Hassan yuko pamoja naye, huku yeye ndiyo hali yake ilivyokuwa. Akawa imamu akibadilika hali yake, jasho likawa linamtoka nyembamba kwenye uso wake wa Aliya, akawa anatokwa na jasho jembamba na akawa ananyoosha miguu yake na mikono yake mpaka hali ikawa ni kwamba mwili wake pia baadaye ukawa umetulia, ikawa roho imepaa na kutoka kwenye mwili wake. Wa imama wa Aliya wa madhluma. Watu ikawa Bibi Zainab amepaza sauti kwa kulia. Watu kule nje waliposikia ikawa wamekuja mbio kwa wingi kuangalia ni kitu gani kimetokea, wakajua ya kwamba imamu ameaga dunia. Basi ikawa ni kama siku Mtume alipoaga dunia, ikawa eneo lile watu ni kulia na kupiga vifua na kumlilia Mwenyezi Mungu ya kwamba kipenzi ambao ni imamu wao, khalifa wao ameaga dunia. Na hii ndio vile ilivyokuwa. Basi baada ya imamu, kwa sababu alikuwa ametoa wasia wake ya kwamba Imam Hassan ndio atakayemuosha, ndio atakaye nini kumpaka kafuri au hanut ambayo ilikuwa ni ya Mtume iliyokuwa imebaki. Basi Imam ndiye alikuja, Imam Hassan akawa ndio atamuosha. Basi yeye kama inavyoelezewa, ndugu yake Muhammad al-Hanafia anaelezea kwamba Imam Hassan alikuwa akimuosha na Imam Hussein alikuwa akimsaidia kuchota maji, lakini wengine walikuwa pembeni, na imamu alikuwa hahitaji mtu wa kumgeuza, alikuwa mwenyewe wakitaka ageuke, alikuwa mwili wake wenyewe unageuka, mpaka akaoshwa na kuvishwa nguo zake nini, sanda, akavishwa vitambaa vitano kama alivyokuwa ameamrisha. Na pia aliamrisha akasema ya kwamba mimi mtakaponizika mkiniswalia upige takbira 7, na hakuna mwingine kabla na baada yangu au atakayepigiwa takbira zile 7. Watu wengine hupigiwa takbira 5, lakini yake ilikuwa ni takbira 7. Yeye aliwaambia na kumwambia kwamba ila tu mtu mmoja ambaye itakuwa ni atakuja siku za mwisho ambaye ni Imam Al-Mahdi. Yeye tu peke yake ndiye atakapofariki atapigiwa saba zile takbira. Baada ya hapo watu waliporudi manyumbani kwao, ilikuwa imamu alikuwa atazikwa, lakini alizikwa usiku. Hawakutaka watu wajue yeye atazikwa wapi. Imamu alikuwa ametoa amri na ni wachache tu walioshiriki katika mazishi yake. Imam Hassan, Imam Hussein na familia, ndugu zake kutoka kwa upande wa baba, na pia baadhi ya masahaba tu wachache ndio walishiriki mazishi yake. Walitoka usiku na wakaenda kumzika. Imamu alikuwa ametoa wasia na akawaambia ya kwamba nyinyi mtakaponibeba jeneza langu sehemu ya mbele kusiwe na mtu, malaika ndio watakaobeba na watawaelekeza mahala ambapo mtakaponizika, kwa sababu tayari alikuwa ameandaliwa na Nabii Nuhu kaburi toka wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam. Basi wakatoka, walipoinua jeneza huku mbele wakaona pia jeneza lenyewe limeinuka, na wakawa wameenda wakifata mwelekeo ambao jeneza lilikuwa likielekea. Wakaenda mpaka kufika mahala jeneza likasimama, likashukishwa, na wao pia wakaliteremsha, pia wakaliweka chini, na kama alivyokuwa ameamrishwa na kuelezewa yote imamu. Walipoweka jeneza pale, imamu alivyomwambia kwamba uswalishe, wakamswalia pale na takbira zile, na imamu alikuwa amemwambia baada ya kumaliza, mkiinua jeneza hapo chini mtakuta kuna kaburi, na ndivyo walivyopata kaburi lilikuwa liko tayari, na walipolifungua wakakuta chini na mwanandani pia liko tayari, na ikawa kuna jiwe limeandikwa hadha madakharahu Nuhun jadduhu liamiril au lilimamu Ali alayhi salam, madhumuni ya maneno ambayo alikuwa ameweka. Basi imamu akawa wakamuweka ndani, lakini kama vile vile pia alivyokuwa amewaambia kwamba baada ya kuniweka ndani, ukiniangalia tena utakuta hakuna mwili. Basi alipoangalia mara ya pili akakuta hakuna mwili, mwili umepotea. Na alimwambia sababu yake kabla, alimwambia kwamba kila wasii anapofariki Mwenyezi Mungu humuunganisha na mtume yule ambaye yeye ni wasi wake. Kwa hivyo alafu anapelekwa, alafu kisha baadaye anarudishwa. Baadaye alipoangalia akarudi akamwona amerudishwa, na ikawa wamemwaga mchanga na akawa amefinikwa na kuzikwa. Na baada ya kuzikwa na kufinikwa na kutiwa kuwekwa mchanga kwenye kaburi, ikawa ni wakati wa kumwaga. Mmoja anaitwa Sa'sa bin Sauhan akawa ameshika kifua chake na huku anachukua mchanga kutoka kwenye kaburi lile, huku akijimwagilia kwenye kichwa chake na kumlilia Imam Ali na kumwambia kwamba wewe umefaulu na umeweza kufanikiwa. Na akawa analia kweli kiasi kwamba wote waliokuwa pale waliathirika mpaka ikawa wote wanamlilia Imam Ali alayhi salam, na wale ambao ni masahaba wakawa wanapatia familia yake pole na kuwaomboleza, yani kumuomboleza Imam Ali alayhi salam katika yale ambayo aliyotokea. Baada ya kuondoka, baada ya kumaliza, kama vile alivyokuwa ameamrishwa, aliamrishwa kwamba Imam Hassan afinike na apoteze athari za kaburi. Na hili kaburi lilipotea kwa muda wa miaka 100, hakuna aliyejua kaburi lake liko wapi.
ila baada ya muda mwingi, mwaka 100 ndio lilikuja likajulikana, na kulikuwa na maslahi. Kisha walipotoka wakirudi nyumbani, huku wakitembea na huzuni zimewajaa, kuna mahala walipopita wakasikia sauti za mtu yuko taabani analia kwenye sehemu zilizo kama nyumba zilizoharibika zisizokuwa na mtu ndani yake. Wakaenda Imam Hassan, Imam Hussein wakaenda mpaka sehemu ile kutaka kujua ni nani huyo analia na ana maumivu kweli. Walipoenda wakakuta mtu mmoja amelala taabani, anaonekana ya kwamba ana njaa, ana siku kadhaa hajakula. Wakawa wanamuuliza, ewe muumini, unafanya nini? Mbona unalia? Akawaambia, kwa kweli mimi si mkazi wa huku, mimi nilikuja kutoka mji mwingine, na nilipofika hapa nilikutana na mtu mmoja ambaye alinipokea, na yeye mwenyewe huyu alikuwa ni mtu kipofu, alikuwa haoni, na huyu mtu alikuwa mwema, akinikaribisha, akiniletea chakula kila siku, tukiketi naye akinizungumzia hali yangu, akinituliza, na alikuwa ni kama mimi hali yake. Kila akimuuliza ni nani wewe, anasema mimi ni miskinun, ameketi pamoja na maskini. Hakumwambia ni nani. Akamuuliza, huyu mtu vipi tena? Anasema sijui, amepotea siku tatu leo, mpaka leo sijamuona, na alikuwa akiniletea chakula, simuoni tena. Akamuuliza Imam Hassan, huyu mtu alikuwa na sifa gani? Akamwambia, huyu tukiketi na yeye alikuwa yeye akisabihi na vilivyoko vyote, ardhi na mawe na nini, vikisabihi pamoja naye, na akifurahia kuketi pamoja nami na kuisema ya kwamba mimi ni maskini, nimekaa pamoja na maskini mwenzangu na sikujua, lakini sasa siku tatu sijamuona, sijui ameenda wapi, na sijakula pia siku tatu, na mimi ni kipofu, sijiwezi. Imamu Hassan akajua kwamba huyu atakuwa ni baba yake, akasema huyo ni baba yetu, na leo amefariki na tumemzika leo leo, sasa hivi tunatoka kwenye makaburi kumzika. Hii yule mtu kutokana na hali ile alilia kweli na kusikitika, kipenzi chake kimeaga dunia na hajui vipi atampata tena. Alikuwa moyo wake umejaa mapenzi ya Imamu. Sasa ataweza kuishi vipi tena na huyu kipenzi hayuko tena? Akamwomba akamwambia kwamba nipelekeni mahala alipozikwa, angalau nione na niweze kutulia. Basi wakambeba wakampeleka mpaka kaburini mahala alipokuwa amezikwa Imam Hussein, Imam Ali alayhi salam. Akawa yeye alipofika pale akawa amekumbatia, amejilaza na kujiangusha kwenye nini kaburi la Imam, na akawa analia na ajabu, akamwomba Mwenyezi Mungu, akasema, akamwomba Mwenyezi Mungu ya kwamba naye pia amuondoshe duniani, kwani tena si hawezi kuishi bila huyu kipenzi ambaye ni Imam Ali alayhi salam. Basi mara sauti akapaza na akawa amekata roho na akawa pia amefariki, na ikawa watamzika pale pale, wakamzika karibu na Imam Ali alayhi salam. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika alhujjati ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ajjil liwaliyika alfaraj wal afiyata wan nasr. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma khudhul kuffara wal munafiqin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.